Je, unafahamu kadi ya njano na kadi nyekundu ilitokea wapi na kwa nini ilianzishwa? Ungana nami Lucia Mkono kwenye Simulizi Tamu juu ya ujio wa kadi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama ilivyo michezo mingine ambayo inaongozwa na sheria, taratibu na kanuni stahiki, ndivyo ilivyo kwenye mchezo wa soka chini ya shirikisho la mpira duniani, yaani FIFA. Una kanuni na taratibu zinazosimamia mchezo huo. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana, hivyo kadi hutumika katika michezo mingi kutafsiri onyo, karipio au kutoa adhabu kwa mchezaji, kocha au afisa wa timu fulani. Kadi ya njano ikijinasibu kutoa onyo kwa mchezaji, benchi la ufundi au yeyote anayehusishwa na mchezo wa makosa nje na ndani ya uwanja, huku kadi nyekundu ikiashiria mchezaji kutoruhusiwa kuendelea na mchezo au afisa wa timu hiyo kutoendelea kabisa kusalia uwanjani, na hutolewa pale mchezaji anapoonywa na kadi za njano mbili au kuonyesha kosa linalopelekea kupewa kadi nyekundu. Ufafanuzi wa kanuni ya 41 kipengele cha pili cha sheria za mchezo wa mpira wa miguu: endapo mchezaji akipewa kadi mbili za njano mfululizo, basi atapewa kadi nyekundu na kukosekana kwenye mchezo mmoja, na akipewa kadi nyekundu basi atatakiwa kukaa nje kwenye michezo mitatu ya mashindano husika. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia na kukua kwa soka duniani, kadi za njano na nyekundu hutolewa na mwamuzi wa kati kwa kuangalia marudio ya video maarufu kama VAR. Barabarani, taa ya njano huonyesha tahadhari au simama, lakini taa nyekundu ikiashiria hatari na uvunja vikwazo vya lugha kutafsiri kivingine kwenye mchezo wa soka. Wazo la kutumia lugha isiyo na upande kama njia ya mawasiliano baina ya mchezaji na refa ilianza katika mchezo wa soka, wazo hilo likitolewa na refa kutoka nchini Uingereza aliyejulikana kwa jina la Ken Aston, aliyekuwa mjumbe wa bodi ya FIFA na msimamizi wa marefali kwenye zile fainali za kombe la dunia za mwaka 1966. Katika hatua ya robo fainali kati ya timu ya taifa ya Uingereza na baba wa soka timu ya taifa ya Argentina iliyofanyika katika dimba la Wembley. Baada ya mchezo huo, vyombo vya habari viandika machapisho mengi kuhusu refa wa mchezo huo Rudolf Cretton kutoa maamuzi yasiyo sahihi kwenye mchezo huo, ikiwemo tukio la kumtoa nje mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina Antonio Rattin. Tukio hilo liliumiza kichwa cha Ken Aston na kumfanya afikirie mbali na kuja na njia mbadala zitakazotumiwa na marefa kuelezea maamuzi yao kwa wachezaji pamoja na kutoa taswira nzuri ya maamuzi kwa watazamaji. Hivyo akaamua kushauri zile rangi zilizotumika barabarani basi zitumike pia kwenye mchezo wa mpira wa miguu ili kuweka usawa wa maamuzi. Baada ya wazo hilo kuchagizwa vyema na shirikisho la mpira duniani FIFA, kadi hizo za njano na nyekundu zilianza kutumika kwenye fainali za kombe la dunia za mwaka 1970 kule nchini Mexico. Lakini kabla ya miaka 1982 kadi hizi zilikuwa zikitumika katika michuano maalum pekee. Mwishoni mwa mwaka 1982 zilihalalishwa rasmi kutumika katika mchezo wa soka baada ya kujumuishwa kwenye sheria 17 za mpira wa miguu na kuendelea kutumika hadi sasa. Ule usemi watenda wema uende zako haukuwa hivyo kwa Ken Aston, bali ubunifu wake na jina lake vitakumbukwa vizazi na vizazi, na hakika jina lake linastahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye nyaraka za FIFA.